Hii leo ni Desemba 5. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Saba au Sabas, mkaa pweke. Mtakatifu Sabas alizaliwa mwaka 489 katika kijiji kilichopo karibu na Kaisaria, yani Israeli. Baba yake alikuwa ofisa katika jeshi la Waroma. Wakahamishwa mara kwa mara na kila mara alikuwa akifuatana na mkewe. Kwa hivi mtoto Saba au Sabasi alikuwa akiachwa nyumbani akiwa mikononi mwa ndugu ambao walikuwa mawakala wa mzee wake waliokuwa na jukumu la kuyatunza mashamba yake makubwa. Lakini Saba alikuwa hana raha hata kidogo. Na kwa hiyo alipoanza kukua, siku moja alitoroka nyumbani akakimbilia kwenye monasteri iliyopo kijijini. Kuna usemi kwamba licha ya umri wake mdogo, alikuwa na bidii za kiroho zilizokuwa kubwa ajabu kiasi cha kuzipita hata zile za watu wengine waliomzidi kwa umri. Alipotimiza umri wa miaka 18, aliamua kuhama kufuatana na kusudio lake la kuishi maisha ya upweke. Lakini yule mkaapweke ambaye alitaka mwongoze, yaani Mtakatifu Eutimi, alimuona Saba angali kijana mno kwa kuishi maisha ya upweke. Akamshauri akae kwanza kwa muda mrefu zaidi katika monasteri. Basi Saba akalikubali shauri la huyo kiongozi. Akiwa katika monasteri alijitolea kwa moyo wake wote kuishi maisha bora ya kiroho na kuyatekeleza mapenzi ya Mungu yaliyomjia kwa njia ya wakuu wake. Hatimaye alipofikia umri wa miaka 30 alikubaliwa na Mtakatifu Eutimi kuishi kama mkaapweke na kuongozwa naye. Mtakatifu huyo alipofariki dunia, Saba akaenda kukaa jangwani katika pango kwa muda wa miaka 4. Alikuwa akila majani ya mimea inayoliwa na alikuwa akiletewa matunda na mkate na watu waliokuja kumtembelea. Baada ya muda aliona heri awakubali na wakaa pweke wengine, ili waje nao kuishi karibu na pale anapoishi yeye, kusudi apate kuwaongoza. Kila mmoja wao alikaa peke yake kabisa katika nyumba ndogo zilizojengwa kulizunguka kanisa. Polepole idadi yao iliongezeka hata ikakaribia 150. Baadhi yao hawakuridhika sana kwa sababu miongoni mwao hakuwapo hata mmoja aliyekuwa padre. Wakamlalamikia hata askofu mkuu wa Yerusalemu kuhusu jambo hilo. Baada ya kufanya utafiti, askofu huyo alimlazimisha Saba apadrishwe katika mwaka 491. Sifa za maisha yake matakatifu zilivuma sana kiasi cha kuwavutia kwake watu wengi, sio tu wale waliokuwa wakikaa naye, bali pia hata wale waliokuwa wakiishi mbali naye. Baada ya kufiwa na mumewe, hata mama yake mwenyewe alitamani kumtumikia Mwenyezi Mungu akiwa chini ya uongozi wake. Fedha alizozileta mama yake zilimwezesha Saba kujengesha monasteri nyingine, kadhalika hospitali tatu. Mwaka 511 Eliasi, askofu mkuu wa Yerusalemu, ambaye alikuwa sasa na umri wa miaka 70, alimtuma Konstantinopoli nchini Uturuki kwa Kaisari amsihi kwa mkazo awatiishe wafitini wenye kuyatangaza mafundisho ya uongo kila mahali, badala ya kuwadhulumu Wakristo wale waliokataa kuyakubali mafundisho hayo.
Hali ya utakatifu wa mzee Abate Saba ilimchoma moyoni Kaisari, lakini hata hivyo hakubadili nia yake. Kinyume chake, alimkasirikia sana askofu mkuu Eliasi, akamfukuza mjini Yerusalemu. Miaka 20 hivi baadaye, Abati mzee Saba alisafiri tena kwenda Konstantinopoli ili kuwaombea na kuwatafutia msaada watu wa Palestina waliokuwa wameteswa sana siku za vita. Muda mfupi baada ya kurudi katika monasteri yake, alifariki dunia. Alifariki akiwa na umri wa miaka 94. Mtakatifu Saba ni monaki aliye maarufu sana wa karne za kwanza za kanisa. Tunashangazwa hasa na juhudi zake kubwa alizozifanya katika kuishi maisha ya kiroho, pamoja na moyo wake wa kuyakubali mapenzi ya Mungu kila mara alipotambua, hata wakati alipokuwa mzee. Kuna hadithi moja ambayo hutuonyesha heshima aliyokuwa nayo kama mtu wa Mungu aishie katika muungano thabiti wa Mungu. Siku moja Mtakatifu Saba alitaka kwenda kutawa pangoni alimokuwa simba mkali. Simba huyo alipomuona mkaa pweke huyo hakumrukia, bali alimvuta taratibu kwa upindo wa nguo yake, kama vile angetaka kusema, "Ondoka hapa." Lakini Mtakatifu Saba bila wasiwasi alianza kusali sala zake za asubuhi. Simba alikuwa amesimama kimya na kumtazama tu. Mtakatifu Saba alipokwisha sali, simba akaivuta nguo yake kwa mara ya pili. Ndipo Mtakatifu Saba alipomwambia kwa upole, "Naona humu pangoni imo nafasi kwa sisi sote wawili, lakini kama ukipenda kukaa peke yako, nenda zako, kwani mnyama wa mwituni hampiti mtumishi wa Mungu." Baada ya kuyasema hayo maneno, simba akaenda zake, wala hakurudi tena. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Desemba 5, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Saba au Mtakatifu Sabas Mkaa Pweke. Mtakatifu Sabas, Mtakatifu Saba Mkaa Pweke, utuombee.